Ninaomba mwaka huu kila chuo kitafundisha kitu ambacho kinaeleweka. Hamwezi mkasajili mwalimu, mnaenda mnamwagiza aje anafundisha wanafunzi watatu. Uchomeleaji ni wanafunzi watatu. Uchomeleaji wanafunzi watatu. Tunakaa tunamlipa. Pili, tunakuja kwenye kilimo, wako wanafunzi 9. Mmemwajiri mwalimu sawa na huyu anayefundisha umeme wa majumbani ambaye ni part time, mmemgawia level 1 mpaka level 3. Mimi nimetoka kufundisha na mimi kama nyinyi. Ukishakuta una wanafunzi chini ya 12, hiyo unafuta unahamishia kwenye hiyo fani, hiyo fani kwako haipo. Na ukiona umekaa na wakufunzi ambao hawana wanafunzi, ina maana they are redundant. Sasa tutafute kule ambako kuna wanafunzi wengi wenye hizo fani lakini hawana wakufunzi, waende kule ambako wanahitajika. Maanake FDC ni kwa ajili ya eneo mahalia. Sasa msilazimishe kuweka kozi ambazo hazina wateja. Sasa hapa tumekaa, kuna watu wanakula mishahara bure. Wanakula mishahara bure. Badala yake mnakwenda kuchukua, tunawanyonya wa part time ambao wanakuja ndio wamewabebeeni chuo. Mtu wa part time kabeba chuo, lakini ndio huo mshahara 250,000. Huo ni wizi. Niwe mkweli, ni wizi, sifurahiwi. Kwa hiyo ninaomba kwenye hili swala la masomo na kwenda na hii, tuende tukarudi turekebishane. Msilazimishe kuwa na misururu ya kozi wakati hamna watu. Pili, tunaongelea elimu haina mwisho. Ni utaratibu wa kutoa fursa kwa watoto wa kike waliokatisha masomo kwa sababu mbalimbali za kiuchumi, za kijamii. Sasa mimi hapa ukiniwekea kwamba kuna grupu la elimu haina mwisho, sikuelewi. Hatuna kitu kama grupu la elimu haina mwisho. Hiyo ni criteria ya kuingiza chuoni, sio kigezo cha kuja kutengeneza cluster ya unyanyapaa vyuoni. Wakija hapa wao ni wanafunzi kama wanafunzi wengine wowote, lakini kwa kuwa tunaelewa changamoto iliyowatoa shuleni ni sababu zaidi za kiuchumi, manake karibu ukiwatazama wote wanatoka katika kaya maskini. Serikali imeamua kwa kuwa ni re-entry program, wao watasoma bila kulipia ada yoyote. Unatoa chance ya re-entry, una flexibility. Yeye hana ulazima wa kumaliza ndani ya miaka yako miwili au mitatu. Atakwenda kwa sababu tunaelewa na changamoto tayari. Naomba watoto watafutwe warudi shule.
Chuo kina jumla ya fani 9, yaani ujenzi, ushonaji, uchomeleaji, upishi, ufundi, ufugaji, kilimo, umeme wa majumbani, ufundi magari na umeme wa magari. Chuo kina upungufu wa madarasa na karakana kwa baadhi ya fani, ingawa tatizo hili limepungua kiasi kikubwa baada ya ukarabati na ujenzi wa majengo mapya uliofanywa na serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.